Vijana wengi leo wanaishi bila maono. Kama kijana huna maono, na vijana wengi katika rika yenu wa shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, wengi wanakosa maono. Na ukikosa maono maana yake nini? Unashindwa kujizuia. Kila kitu wewe unakitamani, kila kitu unakitamani. Maana yake utakosa kitu kinachoitwa focus. Utakosa mtazamo kwa sababu huna maono. Unataka kuwa nani? Maono ndiyo ambayo yanakufanya wewe kijana utengeneze kesho yako. Lakini vijana wengi leo mnaishi kwa kukosa maono. Vijana wengi wamepotea kutokana na ushawishi wa marafiki. Watu wote ambao unaopatana nao, sio kila mtu ambaye unaopatana nao. Ukiwepo shuleni, sio kila mtu lazima awe rafiki yako. Sawa eh? Ukienda kutembea mitaani, sio kila mtu wewe kijana lazima awe rafiki yako. Sasa kwa wale ambao mpo chuoni, ukiwa chuoni, sio kila mwanafunzi ambao unatakiwa uambatane nao wewe. Hapana, lazima uchague nani wa kuambatana naye, nani nisiambatana naye.
Tunahitaji kwamba taifa hili tuwe na vijana wenye maadili kwa ajili ya kuongoza taifa letu ili waende kwenda vizuri. Vijana kama hawajafundishwa malezi ya maadili, mara nyingi huwa wanamomonyoko maadili wakati wakiwa masekondari, wakiwa vyuo vikuu, wanajiingiza kwenye makundi ya ajabu.
Kwenye maadili ni changamoto ni nyingi sana, hususan kwenye vijana, kwa sababu tunakutana na vitu vingi wakati tuko kwenye hatua ya ukuaji. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingi zinazotokea kwenye maadili, mimi naweza nikaona, kwa sababu mimi nimekaa chuoni, nimeona kuna kitu kinaitwa peer pressure, makundilika, watu wanajiunga kwenye makundi ambayo sio sahihi. Mwisho wa siku mtu anaingia kwenye makundi, anajiunga kwenye mambo ya ulevi, mambo ya kushinda baa, matumizi mabaya ya fedha kwa sababu ya kuiga kutokana na makundi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwenye vijana.